Shalom. Maombi ya kufunga siku 40 Kwaresma, leo siku ya 10. Neno linasema Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12. Yoeli 2:12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Nani ajuae ya kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Amen. Ndugu yangu unayesikiliza, leo tena napenda kusema na wewe umuhimu wa kufunga na kuomba ni njia ambayo Mungu ameiweka ya kumrudia yeye. Kumrudia Mungu tafsiri yake ni kutubu. Maana yake kuacha njia mbaya mtu anayoiendea na kugeuka, kurudi kwenye njia sahihi ambayo Mungu alikusudia juu yake. Kutubu ni kugeuka, ni kugeuka na kuirudia target. Maana yake kugeuka kutoka kwenye dhambi. Maana dhambi ni neno la Kiebrania chata ambalo tafsiri yake ni to miss the point, ni kumiss point, ni kumiss target. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea target zake na point zake ambazo Mungu alitazamia kwamba mwanadamu ataishi kwa kulenga au kwa kufuatana na hiyo mipango. Sasa unapo miss, unapotoka nje ya ule mpango, tayari inakuwa ni dhambi, na njia ya kuacha dhambi ni kurepent, maana yake kugeuka na kurudi kwenye makusudi. Sasa wana wa Israeli walipoziacha njia za Mungu walipita kwa nyakati ngumu sana za uharibifu, na Yoeli akawaambia wale watu njia ya kuondoa huu uharibifu ni kurudi kwa Mungu, na njia nzuri ya kurudi kwa Mungu kutoka ndani moyoni ni kuiadhibu miili yetu ili kuzipa roho zetu nguvu ya kuweza kuhusiana na Mungu. Kwa hiyo ndio akatoa mwongozo ya kwamba turudi kwa kuomba, lakini sio kuomba tu, kuomba kwa mzigo, kwa kuomboleza, kwa kufunga na kwa kujitesa, kwa kuvaa nguo za magunia. Biblia inasema wapendwa hao walimsikia Yoeli wakarudi kwenye maombi, na walipoomba Yoeli akatoa unabii sasa wa matumaini. Akamwambia kwenye kile kitabu cha ule mstari wa 21, enchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua, huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama hapo kwanza. Mstari wa 25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Unaona, hawa Waisraeli walipita kwenye nyakati za ukame, kwenye nyakati za njaa, kwenye nyakati za matisho ya uharibifu, lakini waliposikia wakatii sauti ya Bwana, Mungu aliturn around, aligeuza mambo yote yakawa fahari na utukufu na heshima na baraka. Au unayenisikiliza, tunaposema kufunga na kuomba, ni vizuri mtu ukatafakari ni nyakati gani ziko mbele yako, ni nyakati gani zimepita nyuma yako, umepita kwenye misimu ya namna gani, msimu wa mateso, msimu wa kilio, msimu wa hofu na mashaka, msimu wa kuishi katika hali ya taharuki. Sasa hiyo misimu inaweza kuondolewa kwa watu kumrudia Mungu kwa mioyo yao wote, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza. Hebu Mungu akujalie neema ya kuelewa na neema ya kukaa kwenye huo mstari, kukaa kutafuta uso wa Mungu, kumwambia Mungu, komesha nyakati mbaya na ukalete nyakati njema, ukalete nyakati. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19 anasema, haya tubuni basi mkarejee, zikapate kuja nyakati za kuburudishwa kwa sababu ya kuwako kwake Bwana. Zipate kuisha nyakati mbaya zinaweza kukoma na zikaja nyakati za kuburudishwa za faraja kwa njia ya maombi. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo tena, siku ya leo, siku ya 10 katika kufunga na kuomba Kwaresma. Baba, asante kwa ajili ya neno hili la ufunuo ya kwamba tunahitaji kukurudia wewe kwa kuomboleza, kwa kulia, kwa kutafuta uso wako, kwa kufunga, Ili ukakomeshe nyakati za uharibifu, uharibifu wa kiuchumi, uharibifu kwenye familia, uharibifu wa kiafya, uharibifu wa biashara, roho za uharibifu, uharibifu wa hali ya hewa, uharibifu wa mazao mashambani. Bwana, kama Yoeli alihamasisha taifa, watu wakalia, wakaomboleza, wakautafuta uso wako, na ukagairi nyakati mbaya katikati yao, na ukaleta nyakati na majira ya furaha ya kurejeshwa kwa miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, na ukaleta Mungu wa mbinguni nyakati nzuri za kunyesha kwa mvua ya masika na mvua ya vuli kwa usahihi wake. Watu wakawa na chakula tena, watu wakawa na amani tena, watu wakawa na furaha tena ya maisha. Baba, ukafanye tena hivyo katika nyakati hizi, Mungu wa mbinguni, tunapolia na kuomboleza na kutafuta uso wako kwa siku hizi 40 za kufunga, siku hizi 40 mfalme amani za maombi, Roho Mtakatifu ukageuze maisha ya kila mtu, ukageuze nyakati mbaya, ukalete nyakati za amani, za furaha, nyakati za utukufu, sifa na heshima, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asibaki hata mmoja katika maombolezo, asibaki hata mmoja katika maonevu ya yule mwovu Ibilisi. Neema ikatembee, neema ikatembee, ikalete matumaini na faraja kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na watu wakatiwe nguvu, na kanisa likatiwe nguvu, na waombaji wakatiwe nguvu, roho ya uamsho ikaamke ndani ya kila mtu, akapate neema ya kuamka, kila mtu akapate neema ya kuhamasika, kila mtu akapate neema ya kukaa, kulia na kutafuta uso wako mpaka tuone kitu kimetokea. Na mbingu zako e Bwana zikanyeshe mvua kama zilivyoonyesha mvua juu ya taifa la Israeli, kwa sababu ya kutii kwao na kusikia na kuamua kufunga na kuomba, na neema yako ikaonekana kwao, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uhimidiwe Baba Mungu mtakatifu, wewe unayesikia na kujibu na kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba milele, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.